Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadur Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajmaina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na mada nyingine nzuri, mada nyingine tamu kwa yule ambaye atakayependa kujifunza biidhnillahi ta'ala. Mada inasema, ukimuona nyoka nyumbani kwako kabla kumuua fanya hivi. Ukimuona nyoka nyumbani kwako kabla ya kumuua basi fanya hivi. Ndugu yangu katika imani, kuna mafundisho mengi sana ya mtume wetu Muhammad tumeyapuuza ama tumeona kwamba hayana maana, lakini wallahi yana faida kubwa sana, yana faida kubwa sana. Kwa nini ukimuona nyoka nyumbani kwako kabla kumuua fanya hivi? Kwa sababu mara nyingi sana nyoka wengine wanakuwa si nyoka kawaida, wanakuwa ni majini, wanakuwa ni majini. Jini. Na kwa nini ameitwa jini? Ameitwa jini kwa sababu ni kiumbe ambaye asichoonekana kwa macho ya kawaida, ndio asili ya kuitwa jini. Hawa wamegawanyika katika makundi makuu matatu. Nisikilize kwa makini sana, alafu nikakupe maelekezo nini ukifanye baada ya kumuona, kabla ya kumuua au kabla ya kupambana naye, nini ukifanye. Kundi la kwanza kabisa la majini wamegawanyika katika, kuna majini ambao wana mbawa, bi maana majini wana mbawa, wanaruka na mbawa. Hiyo ni sehemu ya kwanza la kundi la kwanza la majini, wana mbawa na wanaruka kama vile wanavyoruka ndege. Kundi la pili, kuna majini ambayo yanajigeuza nyoka ama anajigeuza mbwa, na mara nyingi sana anakuwa ni mbwa mweusi, anakuwa ni mbwa mweusi. Kwa hiyo baadhi yao wapo wanajigeuza kuwa nyoka. Ndio maana ukasema ukimuona nyoka nyumbani kwako kabla kumuua, basi kwanza fanya hivi nitavyokwenda kukuelekeza. Lakini sehemu ya pili, nyoka wanajigeuza kama mbwa vile, mbwa mweusi. Lakini sio kila mbwa mweusi ni jini, ila ukitaka kujua kama ni jini au ni mbwa kawaida, kuna mambo unatakiwa yafanye, inshallah utajua kama huyo wa kawaida ama si wa kawaida. Hii ni sehemu ya pili katika aina za majini. Na sehemu ya tatu, kuna majini wanaoishi katika majumba ambayo tunaishi sisi wanadamu. Kuna majini wanaishi katika majumba ambayo tunaishi sisi wanadamu, ndio yale yanaitwa ma'marul bait, kazi yao kukaa katika majumba yetu haya. Ndio maana Mtume akatufundisha Muislamu, unapoingia nyumbani kwako kuna dua ukisoma hiyo majini yanahama na anakimbia. Ukasema bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakalna. Ukisema neno haya basi majini yanakimbia katika nyumba yako. Ama nyumba yako kawa unasoma Suratul Bakara mara kwa mara, basi majini katika nyumba yako wewe yanakimbia na wala hawawezi kukaa katika nyumba kama hiyo. Ndugu zangu, huko nilikuwa ninapita tu, ili nikuandae nikuweke sawa, tuingie katika maudhui kwamba nini ukifanye baada ya kumuona nyoka katika nyumba yako, kabla kumuua, jambo gani ambalo wewe watakiwa ulifanye. Lakini ili nikuweke sawa, basi twende katika kisa kilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja alikuwa ni bwana harusi, kaoa mke wake. Baada ya kumuoa yule bwana akawa na wivu, akawa hataki mke wake atoke, akawa hataki mke wake hata sokoni aende, yani yeye alikuwa na wivu kweli kweli. Siku moja yule bwana ametoka sasa, anarejea nyumbani, anamkuta mke wake yuko nje. Akawa na hasira sana, kwa nini mke wake yuko nje? Akamwambia mume wangu, ingia ndani, kaangalia humo ndani. Jamaa alipoingia ndani akamkuta nyoka mweusi mle ndani. Basi akaanza kupambana na ule nyoka, kupambana na ule nyoka. Kidogo mkewe akaona ndani kumekuwa kimya sana, akaingia ndani ili aende akaangalie imefikia hali gani au kuna nini. Anamkuta ule nyoka amekufa na mume wake amekufa.
Baada ya hapo yule mwanamke akaenda kumpa habari, kumpa ripoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako zile habari. Mtume akamwambia, siku zote mkiona viumbe kama hivyo msikimbilie kupambana navyo kwanza. Huyu aliyopambana naye katika nyumba yenu hakuwa ni nyoka, huyu alikuwa ni jini. Haya ni maneno sahihi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akaelekeza sasa nini ukifanye ukimuona nyoka katika nyumba yako. Ndio maana kwenye video moja zilizopita katika kama mwezi mmoja hivi nilitoa ile barua ya Mtume Muhammad. Yuko sahaba mmoja Abu Dujana, huyu bwana nyumba yake naye ilikuwa na hali na mazingira kama hayo. Kisa chake ni kirefu, sina haja kukielezea hapa, nitapoteza muda kwa sababu sio mada yetu ya leo. Kuna hali alipambana nayo katika nyumba yake. Mtume akaenda akamsimulia Mtume, baada ya kumsimulia Mtume akamwagiza Saidina Ali aandike barua. Ali akaandika barua. Ile barua Mtume akasema hii nenda akachukua, nenda kaiweke katika nyumba yako. Alipokwenda kuiweka ile barua ya Mtume, wallahi vile viumbe vibaya vikakimbia na vikawa vinawadhuru mle ndani shekhe, mpaka ukelele mzito akawa unasikia Abu Dujana. Hii barua nakumbuka nilitoa ofa kwa watu 30, niliwatumia watu 30 na walizidi zaidi ya 30, kama watu 150 hivi mpaka 60 nimewatumia. Tena wengine wanakaa nje ya nchi, nilikuwa nawatumia kwa njia ya WhatsApp hii barua katika miezi kama mitatu nyuma iliyokwisha inshallah. Tena niliwatumia free of charge hii barua. Turudi kwenye kisa chetu sasa. Basi akamwambia huyo aliyemuua hakuwa nyoka, huyo alikuwa ni jini. Sasa kabla hujamuua nyoka ndani mwako, kuna mambo watakiwa uyafanye. Twende nikakuelekeze mambo gani unatakiwa uyafanye kabla ya kumuua huyo nyoka. Na ndugu zangu, kuna jambo moja, miezi miwili nyuma tulieleza kwamba tunataka wahisani watupatie kifaa kama simu kwa ajili ya kuendeshea au kurekodia video zetu hizi, na tukahitaja baadhi ya simu ambayo tunahitaji. Kuna muumini mmoja akanifuata, akanitumia message akasema, bana, msihangaike, mimi kitu nitakinunua mimi. Lakini wallahi lazima yule bwana ameshindwa kutekeleza ile ahadi yake ambayo ameahidi. Ndio maana aliposema, alipoahidi yeye tukatumalifupisha kwamba tukulizungumza tena, tukasema tayari imepatikana, lakini yule bwana akawa hakutimiza ile ahadi. Kwa hiyo nirudi tena kwenu kwa wapenda kheri, inshallah tunahitaji tena hicho kifaa ambacho ni simu yenye uwezo wa kurekodi video zenye quality nzuri ambayo gharama yake inafika 500,000 mpaka 550,000 kwa bei ya used, lakini sipendi kuhitaji aina kama natangaza biashara za watu. Na jambo hili tulisema kabisa kwamba tunahitaji angalau watu watatu walifanye hili. Watu wangapi? Watu watatu. Na watu watatu hatutawaacha hivi hivi. Watu hawa tutafanyia dua yao kwa muda wa siku tatu. Watu hawa, bi maana watu hawa kila mmoja akatoa kidogo kidogo kwa ajili ya ikamiliki kiasi hicho, ipatikane hiyo simu biidhnillahi taala. Akipatikana wa kwanza tutasema jamani kapatikana mmoja, akipatikana wa pili tutamtangaza mpaka akipatikana hao watatu biidhnillahi taala. Angalau kila mmoja labda akachangia moja sabini, moja sabini, basi inaweza kafikana ikafika kiasi hicho biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo sasa twende tukaeleze Mtume nini amekisema ukimuona nyoka nyumbani kwako. Ukimuona nyoka nyumbani kwako Muislamu, na hapa nitoe nambari yangu ya simu, pengine unaweza ukamuona ukashindwa nikakuelekeza kwanza ukanipigia nikakuelekeza. Nambari yangu ni 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Ukimuona nyoka nyumbani kwako, mwambie hivi, mwambie ninakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusemesha kwa jina la yule aliyekuumba, acha kutudhuru, acha kutudhuru, ondoka katika nyumba yetu. Sisi ni viumbe wa Mungu kama wewe, sisi ni waumini wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba usitudhuru, ondoka katika nyumba yetu. Utamsemesha mara ya kwanza, utarudia tena mara ya pili, na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusemesha kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe, acha kutudhuru, acha kutudhuru, ondoka katika nyumba yetu. Sisi ni viumbe wa Mungu kama wewe, na sisi ni waumini wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi ni Waislamu, Tunakuomba usitudhuru. Neno hili utalirudia mara tatu. Ukisharudia mara tatu, alafu kile kiumbe bado kipo pale pale, watakiwa umuache kwanza, takiwa umuache, alafu utarudia tena mara nyingine tena. Kama utasema maneno haya na kiumbe yuko pale pale, basi hapo unaruhusiwa kuchukua gongo, kuchukua bakora, kuchukua nini, kuchukua panga, huwa huyu anakuwa ni nyoka wa kawaida. Lakini kama atakuwa sio nyoka, atakuwa huyo ni jini, ukizungumza maneno haya hawezi kukaa, haraka sana atakuwa anaondoka zake. Hivi ndivyo katufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi Muislamu utakapomuona jini katika nyumba yako. Na imani umenielewa, na imani umenisikia. Lakini hapa pana angalizo. Mtume amesema kwamba umsemeshe mara tatu, na kazi hii ifanye kwa muda wa siku tatu. Ina maana utafanya mara ya kwanza, imeshindikana, basi kwa mazingira yetu sasa huwezi kulala ndani, katafuta sehemu nyingine ya kulala. Kesho yake rejea tena, ingia, semesha tena mara ya pili. Imeshindikana, basi subiri tena, utaenda kulala sehemu nyingine. Sehemu siku ya tatu utafanya hivyo. Ama la, kama una uwezo kumsemesha siku moja hiyo hiyo na ukaona kwamba nimemsemesha tayari na bado ameganda tu, basi ukafahamu kwamba huyu ni nyoka kawaida, unaweza ukaua shekhe. Lakini kumsemesha Muislamu ni jambo la kwanza, lazima ulianze kumsemesha, kisha baada hapo ndio muue. Na ni nyoka wa aina yoyote, haijalishi rangi yake. Ukimuona basi kabla ya kumuua fanya kazi hii, na hasa hasa akiwa mweusi ndo balaa zaidi. Akiwa mweusi ndugu yangu ndo ogopa zaidi. Kwa hiyo tumeelezana haya inshallah, na imani kila mmoja atakuwa ameelewa na ujumbe utakuwa umefika biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.